Moja ya kitu ambacho huwa ni kikwazo kikubwa wageni kuto kuingia kwenye mji wetu ni masuala ya uchafu yanayoweza kuleta magonjwa mlipuko. Itakuwa ni aibu kwa mkoa wa Dar es Salaam kusikika kuwa unaweza kuwa na kipindupindu na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo pia tumekubaliana kuendelea na usafi mkubwa kabisa, ambayo pia ndio itakuwa ni kacha yetu ya kudumu kuhakikisha kwamba maeneo yetu yote yanakuwa ni safi na ambayo inakuwa ni evidence mojawapo kwamba mkoa wetu hauna magonjwa ya mlipuko yanayosababishwa na uchafu. Tumekubaliana kuendelea kubeautify mji wetu, kufanya mji wetu kuwa safi. Tumeendelea kutengeneza baadhi ya garden, mkienda hapa Aga Khan, mkienda kwenye baadhi ya maeneo mengineyo. Tumekubaliana kabla ya tarehe 25 baadhi ya maeneo yao yamekwisha kamilika na tayari kwa ajili ya kuwapokea wageni wetu. Na jambo jingine tumekubaliana kuhusiana na kubrandi, lakini kwa kuweka mabango yenye ujumbe wa mkutano huu, yenye neno la karibu Tanzania, yenye neno la karibu Dar es Salaam, ambayo pia itakuwa ni sehemu mojawapo ya kuutambulisha mkutano huu katika Afrika na hata nje ya Afrika. Lakini na jambo jingine la muhimu tumekubaliana kwamba mkutano wote ule wa kimataifa lazima uwe na impact kubwa kiuchumi kwa watu wanaoishi kwenye maeneo hayo, ili makuzi ya kiuchumi yatafsirike kuwa ni maendeleo kwa watu. Lazima watu wawe involved katika masuala hayo ya makuzi ya kiuchumi. Kwa hiyo tumekubaliana kufunga baadhi ya barabara zinazozunguka eneo hili la ukumbi wa mkutano ili wafanyabiashara wetu waweze kuonesha biashara ambazo zitakuwa zinatambulisha utamaduni wa Mtanzania, zitakuwa zinatambulisha production ya Tanzania, itakuwa pia inatambulisha uwezo wa exportation kwa nchi yetu kuweza kusafirisha bidhaa zetu kuuza nje ya taifa letu. Wenzetu ofisi ya mkuu wa mkoa wamekusha ratibu kiasi cha kutosha watakaohusika katika biashara, lakini endelee kutoa rai kwa wale wote wanaotaka kuja kujiunga pia na mfumo huu wa kibiashara, waje ofisi ya mkuu wa mkoa wapate utaratibu wa namna kujiunga ili waweze kutrade, kufanya biashara kwa wenzetu ambao wanatoka katika mataifa mengine. Mtakumbuka kwamba Tanzania imepewa bahati kubwa ya kuwa ni nchi yenye bandari inayosaidia katika almost ukanda mwingi wa baadhi ya mataifa kama Zambia, Kongo, Malawi na baadhi ya maeneo mengine. Na kwa mantikio tunao wajibu zaidi wa kuendelea kufanya biashara na kutoa huduma zilizo salama kwa mataifa ambayo ni landlocked au wengine wanaita ni land linked with other means of transportations. Na kwa mantiki hiyo, jambo jingine la mwisho tumekubaliana Dar es Salaam na Tanzania kuendelea kuwa kielelezo cha amani. Maana yake ni kwamba kama amani itapotea, kama amani itafifia, tusipokuwa na assurance ya peace and security, maana yake ni kwamba mikutano kama hii haiwezi kufanyikia katika mkoa wetu, haiwezi kufanyikia katika nchi yetu. Kwa hiyo tumeendelea kusaidiana na vyombo vya dola, kwa maana ya hasa wale wanaotaka kutii sheria kwa shuruti, lakini tumeendelea pia kushirikiana na wananchi wenyewe kwa kutumia smart power, kwa kuwaelimisha kwamba wana wajibu mkubwa wa kulinda amani ya taifa lao, kwa kuwa amani ndio mtaji mkubwa wa kila.
Kupata habari za uhakika na matukio kutoka kote ulimwenguni, tafadhali subscribe na ubofye alama ya kengele.
Prime Media, we deliver on your fingertips.